Watu wengi sana huwa wako tayari hata kuugua pale wanapoambiwa kwamba unatakiwa kupresent ofisini ama unatakiwa kusimama mbele za watu, au kesho ndio siku yako ya kuwasilisha mada fulani, kutoa ripoti, au kesho ndio siku ile ya kwenda na kutoa hotuba ya kumkaribisha labda mgeni rasmi au kumkaribisha bosi mpya. Watu wengi siku kadhaa kabla hiyo siku ya tukio haijafika, tumbo huwa linawauma, wengine wanaugua homa, wengine wanalala, wanapata msongo wa mawazo na kadhalika na kadhalika. Ndugu rafiki, hiyo inaitwa glossophobia kwa lugha ya kitaalam. Kwa public speakers wanaitambua hiyo hofu kama hofu ya kibinadamu ya kuongea na watu. Ndugu yangu, hili ni tatizo ambalo linawapata watu wengi sana duniani. Jina langu mimi naitwa James Mwang'amba, mimi ni mwandishi, nimeandika kitabu kizima kabisa kwa ajili ya topic hii ya public speaking au sanaa ya uneni mbele za watu. Vile vile nimekuwa mzungumzaji wa majukwaa kwa muda mrefu. Nianza na Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo miaka 2007 huko nyuma, tukizunguka nchi nzima, na hadi leo nimeongea na maelfu kwa maelfu ya watu. Lakini mimi ni kocha wa watu wanaotaka kuwa speakers au wanaotaka kufanya ujasiriamali maarifa na uita entrepreneurship, pamoja na wajasiriamali na viongozi kwa ujumla, na vile vile huwa nazungumza na taasisi mbalimbali. Kwa hivyo leo niko ndani ya Success Path Network na nataka tuzungumze sasa pamoja, nikusaidie ili utakapoambiwa wewe kesho ni siku yako usizirai au usianguke, bali ufurahie kwamba yes, hii ni opportunity of a lifetime. Sasa yako makosa 10 ambayo watu wengi wanayafanya wanaposimama au wanapotakiwa kwenda kusimama na kuzungumza mbele za watu. Top 10 mistakes ambazo most people do. Top 10 mistakes that most people do when they are speaking in front of an audience. Makosa 10 ambayo yanafanya. Sasa nisikize kwa makini ili usifanye makosa hayo, isipokuwa ufanye tofauti ili uweze kupata mafanikio. Kosa la kwanza linalofanywa na watu wengi ni kuto kujiandaa vya kutosha. Watu wengi huwa wanadharau ama hawajui nguvu ya maandalizi. Ukienda YouTube na video nzima inaongelea the power of preparation. Kwa hiyo ni vizuri ukajiandaa vya kutosha. Zamani wakati nimeanza kufundisha somo hili nilikuwa na usemi maarufu ulikuwa unasema proper preparation prevents poor performance. Nilikuwa na maana maandalizi ya kutosha yanasaidia usiweze kuchemsha mbele za watu. Jiandae vizuri, jua unakwenda kuongea na nani. Je, ni wanawake, ni wanaume, ni vijana, ni wazee, ni wajasiriamali, ni waajiriwa? Je, ni viongozi, ni watu wa kawaida? Unafahamu, jua kila kitu unachoweza kujua, lakini andaa utakwenda kuongea nini. Na pengine kujiandaa kwa msingi zaidi ambako watu wengi hawafanyi ni kujiandaa kisaikolojia. You see, siku kabla hujaenda kuongea lazima uwe unafanya maandalizi, ukijiona ukiongea, ukijiweka kwenye ile nafasi, ukiwa wewe na ile stage. Na kama uko serious unatakiwa uende hata uangalie ile sehemu ambayo utakuwa unaongea, utasimama wapi, utatokea wapi, watu watakaa wapi. Viongozi wale wabobezi huwa wanajiandaa vya kutosha. Naona watu wengi wanashindwa kwa sababu hawajiandai vya kutosha. Nakumbuka siku ya nyuma niliwahi kumwona rafiki yangu mmoja, hakuwa amejiandaa vizuri huyu. Alipata shida kutamka neno fulani, philanthropist. Alikuwa anamuintroduce mtu fulani kama philanthropist. Philanthropist ni mtu anayesaidia watu wengine waweze kuwa na kwa kuwapatia fedha na mali ili na wao waweze kuwa na maisha mazuri. Lakini rafiki yangu kwa sababu hakuwa amejiandaa vya kutosha, alikwama kwenye hilo neno, na haikuwa ni jambo zuri sana wakati ule. Kwa hiyo fanya maandalizi ya kutosha. Kosa namba 2 ambalo linafanywa na watu wengi ni kuanza vibaya. Yaani mtu anaanza tu from nowhere, wala hujui ameanza kwa style gani. Ndugu yangu, tunasema lazima uanze kwa kishindo. Start with a bang. Anza kwa namna inayofanya mtu aseme wow, I say, inawezekana hapa niko kwenye sehemu sahihi. Sasa ziko njia nyingi za kuanza, lakini kwa sababu ya muda sitakutajia njia hizo. Lakini njia moja hapo ambayo mimi naipenda sana ni kuanza kwa kutoa story, right? Unatoa story ya maisha yako au story ya jambo fulani ambalo linahusiana na hicho unachokwenda kukiongea. Hata kama sio story ya kwako, unaweza ukaiborrow kwa mtu mwingine. Lakini ukipata kitabu changu nimeeleza njia nyingi zote kama 6 hivi za jinsi ya kuanza vizuri, lakini kwa muda huu sitakwenda kwa kina. Namba 3 ni kosa wanalofanya watu wengi ni kuforce fit. Kuforce fit maana yake ni kuchukua Unaona kitabu changu cha public speaking na hiki ni kikombe cha Success Path Network. Kuforce fit maana yake unajaribu yani unajaribu kulazimisha hiki kitabu kiingie humu ndani. Hiyo inaitwa force fitting. Mara nyingi hii inatokea pale ambapo wewe kama mzungumzaji ulikuwa umepewa labda lisaa lizima, umeambiwa bwana, leo tutakupa lisaa lizima la kuongea. Alafu bahati mbaya anayeongea mbele yako anakula dakika 45. Kwa hiyo anakuja anakuambia, bwana, samahani sana, yaani tumejitahidi imeshindikana. Tunachoweza kufanya sasa hivi ni kukupatia hizi dakika 10 tu. Sasa una panic pale, unasema wow, sasa dakika 10 hizi na mimi nilikuwa na presentation ya lisali moja. Basi unajaribu hiyo presentation la lisali zima unajaribu kuliforce fit uliingize ndani ya dakika zile 10. Hili ni kosa kubwa kwa sababu uki force kujaribu kusukuma knowledge kwa audience, una audience una tune out. Yani watu wana tune out. Hakuna mtu anataka kuchukua vitu vingi sana kwa mpigo bila kuwa na utaratibu maalum. Kosa la force fitting ni kosa kubwa linalofanywa na wazungumzaji wengi. Kosa jingine linaitwa lip syncing. Lip syncing, kosa la nne ni pale ambapo unatumia presentation yako alafu wakati unaongea na watu umegeukia kabisa kwenye presentation, unasoma neno kwa neno kwenye zile slide ambazo ziko pale, right? Hili ni kosa kubwa inaitwa lip syncing na watu hawapendi kwa sababu kama unakwenda kusoma, si ungewapatia tu handout basi wasome vitu ambavyo viko kwenye handout au watumie kwenye email wasome majumbani. Watu wanataka ku experience wewe kama speaker live ukiwa mbele yao. Kosa namba 5 ni kuto kufuata muda. Unakuta mtu anaongea alitakiwa amalize ndani ya nusu saa, ameshafika lisali moja na nusu na wala hashtuki kwamba anakera watu, watu wanapiga miayo, wanaangalia saa, watu wameboreka, yeye anaendelea. Kwa hiyo kutokufuata muda maana yake ni uwe ufuate muda uliopewa, lakini pia ufike kwenye lile tukio ndani ya muda au kabla ya muda. Kosa kubwa unaloweza kulifanya ni kuchelewa kwenye uzungumzaji. Kwanza hii itakufanya upanic, hujui sasa sijui kompyuta iko wapi, hiyo projector yenyewe iko wapi, ubao uko wapi, nitasimama wapi, unaanza kushindwa hata kabla hujapanda stejini. Kwa hiyo wahi, fika mapema. Kosa namba 6 ni kuto kutumia mifano hai. Unakuta mtu unaongea na watu wako Manzese, Dar es Salaam, lakini mifano yako yote ni ya Marekani na mitaa ya Afrika Kusini na Australia. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anakuelewa kwa sababu mifano yako iko nje ya context. Kwa jitahidi kutumia mifano ambayo ni hai, mifano halisi ambayo watu wanaweza wakarelate nayo. Na ikiwa utatumia mifano ya mbali, basi jitahidi ku make sure kwamba unatafuta mazingira ya kufanya watu waweze kukuelewa unamaanisha nini hasa. Kosa namba 7 ni kuwaigiza watu wengine. Mtu mwingine anaongea kama Bill Clinton, dada mwingine anaongea kama Michelle Obama, right? Mke wa rais wa zamani wa Marekani. Usijaribu kuongea kama watu wengine, jitahidi kuongea wewe kama wewe. Sawa, unaweza kuwa mwanzoni wakati umeanza ulikuwa unajaribu kujifunza kutoka kwa hawa watu, lakini hiyo ikupe inspiration uweze kuwa wewe kama wewe. Kosa la 8 ni kuto kuwahusisha watu kwenye mazungumzo yako, kukosa engagement. Watu wanapenda wakati unaongea unawa-engage, unawavuta, unawauliza maswali, unawaangalia machoni, unatengeneza mazingira, ikiwezekana unawasogelea karibu. Hizo zote ni mbinu za engagement, yeah, ambazo zitakusaidia sana watu wakusikilize vizuri. Watu wengi hawafanyi hivi na ni kosa kubwa. Kosa la 9 ni mtu anaongea anaangalia sehemu moja tu, toka mwanzo hadi mwisho anaangalia sehemu moja, akigeuka ni kidogo, lakini anaangalia sehemu moja tu. Unawapoteza wale ambao wako mbali na wewe. Focus kwenye mtu, unaona kama kwenye gari lolote kile kioo cha mbele ukifungulia zile wipers za wakati mvua inanyesha unatoa maji, right? Zile wipers za kwenye au za kwenye windshield, ni kwamba zinaenda kushoto zinarudi kulia, zinaenda. Kwa hiyo hata uzungumzaji ndio hivyo, unakwenda kulia, kati, kushoto, kulia. Na mwalimu wangu Brian Tracy alikuwa ananifundisha, jitahidi sana ukiwa umeangalia sehemu moja, ukimaliza sentensi nzima ndio unatoka pale unahamia sehemu nyingine. Unakwenda ukimaliza sentensi nzima. It's very interesting. Hamna kitu kizuri kama kujua kuongea mbele za watu. Hiyo ni imani yangu mimi, sababu ulimwengu utakuwa wako. Na mwisho kabisa nambari 10 ni kumaliza vibaya. Watu wengi wanamaliza vibaya. Hujui amemaliza nini.
Kwa sababu hakutoa sounding kwamba sasa anaelekea kumaliza, anaelekea mwishoni. Nakumbuka nimewahi kumsikia zamani mtu fulani, nitamuhifadhi, ni kiongozi wa sehemu fulani, lakini bahati mbaya hayupo tena kwenye ile sehemu. Kwa kiongea na walimu mkoa fulani hapa Tanzania, na mimi nilihudhuria hiyo semina. Kila baada ya muda anasema sasa nakwenda kumaliza, alafu anaongeza dakika 20. Sasa hii ndio pointi yangu ya mwisho, anapiga dakika 15. Kwa kumalizia anasema hivi, anawatwanga dakika 40. Baadaye akaanza kusikia watu wanasema ndio akaamua kumaliza. Ndugu yangu, natumaini hizi njia 10 zitakwenda kukusaidia sana kwenye safari yako ya kuwa mzungumzaji mzuri. Kumbuka makosa haya 10 yanawagharimu watu wengi. Namba 1, watu wengi hawajiandai vya kutosha. Namba 2, wanaanza vibaya. Namba 3, wana force vitu kwa sababu ya muda mchache, force fitting. Namba 4, wanafanya lip syncing, wanasoma kwenye kioo yale maneno kama yalivyoandikwa, alafu wanaongea na watu. Namba inatakiwa wewe umeshaijua ile presentation yote kichwani. Namba 5 ni kutokufuata muda. 6, hawatumii mifano iliyo hai. Namba 7, wanaigiza watu wengine. Namba 8, hawahusishi kabisa ile hadhira au audience. Namba 9, wanaangalia sehemu moja, na mwisho wanamaliza vibaya. Yote hayo pamoja na mengi mengineyo yako kwenye kitabu changu kipya kabisa kinaitwa Effective Public Speaking au ujuzi mahiri wa kuzungumza na kuwasilisha mada mbele za watu. Kitabu hiki kiko madukani kwa bei nafuu tu ya shilingi 20,000, unaweza ukakipata na kikabadilisha kabisa maisha yako. Nawashukuru sana jamaa wa Success Path Network. Mimi naitwa James Mwang'amba, public speaker, coach, consultant na mwalimu wa masuala mazima haya ya mafanikio kwa katika semina, makongamano, taasisi na makampuni mbalimbali. Lakini vile vile ni kocha wa wafanyabiashara, viongozi na watu ambao wanataka kufanya ujasiriamali wa taarifa, infopreneurs. Yani wanataka kuandika vitabu, wanataka kuwa makocha, wanataka kuwa public speakers na wafanye mambo haya kama biashara inayojitegemea. Asante, mpaka wakati mwingine tena hapa Success Path Network. Nina sign out.